Ladies and gentlemen, Timothy Wanyonyi, Westlands Member of Parliament, amecollide na Raila. Raila ameruka yeye. Remember in 2022 general election, Timothy Wanyonyi alikuwa na ambition ya kukuwa governor wa Nairobi. I'm telling you in this video, Timothy Wanyonyi kama angepewa nafasi ili aende kugombea gubernatorial seat angepata, lakini because of large stomach of Raila Amolo Odinga alimanipulate na akapeana kwa manager. In politics there are two things. You cannot be a manager then you vie for a serious position again. Polycarp Igathe alikuwa manager na even as I speak right now kuna job ameitiwa tena. So you cannot just take a manager then you replace it, you replace with a politician. So in my own view, tuliona jana vizuri Raila akiwa kwa ile prayer yake ya mwisho ili aende chaguliwa kwa AU ama anguke. Aliita Sakaja, "Wewe ni mtoto wangu." I remember very well during campaign of 2022 Raila aliita Sakaja mtoto yule mtu ule baba yake hajulikani, mama yake ndio anajua baba yake. Raila aliita Sakaja academic dwarf, ana kakitu kwa akili. So saa hii Sakaja ako na kila kitu kwa akili. I used to say a good dancer should know the right time to leave the stage. Watu hawatasikiza Raila Amolo Odinga as I speak. That is the truth of the matter. And kama bado umestick kwa Raila, wewe ni kama tick mwenye anauma ng'ombe yenye imekufa. The age Raila kunayo saa hii kwa hii nchi, angekuwa amesha retire, angesha retire kitambo sana. Anapigania nini? Swali. Raila anapigania nini saa hii? A country cannot be owned by one person. So watu wake wa ODM amewaweka place moja kwa gunia moja kama makaa. Timothy Wanyonyi akienda kukua tena member of parliament maybe 2027 ataenda round 3. Sakaja amekuwa senator round 1 na akaenda akakuwa governor. That is the correct move. Unapata kama Millie Odhiambo amekuwa MP mara kama nne because hakuna nafasi. Serikali Raila hawezi chukua, anaendea kwa wengine kuomba nafasi. That is wrong. Raila ikiwezekana anafaa aende nyumbani. Najua kuna wale wataumia nikisema hivyo, lakini that is the truth of the matter. We also have energetic leaders and I'm telling you in this particular video, Sakaja with Raila Amolo Odinga and William Ruto, Sakaja will not be re-elected. Sakaja alipata kura wapi 2022? Polycarp Igathe alikuwa Mkikuyu. Wakikuyu hakukuwa good term with Uhuru Muigai Kenyatta. So they never voted for Polycarp Igathe. Kama Kikuyu wangepea Polycarp Igathe kura Nairobi, waunganishe na hizi zingine, angepita. So mahali Sakaja alipata kura mingi ni kura ya Kikuyu, if I'm not wrong. I know very well that Nairobi is a metropolitan. But Wakikuyu wengi ndio walipea Sakaja kura akiunganisha na hizo zingine ndogo ndogo, kwa sababu huwezi niambia eti kuna Mjaluo alipigia Sakaja kura na akawacha mtu wa Raila Nairobi. That is X 2022. So Sakaja anataka kureplace kura ya Kikuyu na kura yenye Raila atampea yeye Nairobi, because William Ruto and Rigathi Gachagua gave him hizo kura za Kikuyu na hao wengine ndogo ndogo. So Sakaja ana bank hope zake zote kwa kura za Raila. I'm again telling you in this video, Johnson Sakaja akisimama na Babu Owino, Babu Owino aidha kwe governor, deputy kwa Kikuyu, watashinda Johnson Sakaja mara 20. So Timothy Wanyonyi, kama una watch hii video, ama kama hii video itakufikia hata kama ni 2026, toka comfort zone, wachana na story ya Raila, na hata ikiwezekana unaweza ditch ODM, chama ni mingi. Ukiendelea kukua hapo, utazeekea hapo ukiwa MP. I want to give you an example. James Aggrey Orengo ako na 70 something years, ana retire kwa county level. He has never been in national politics. Being in national politics, lazima ukuwe hata CS wa nchi. Orengo hajawahi kuwa CS wa nchi. That tells you that Raila amewaweka kwa gunia moja. Ukijaribu kuongea unafinywa, ukijaribu kuongea wewe unagongwa ama unatupwa nje. That is the truth of the matter. So in this particular video, I'm urging some MPs from ODM, especially wale wako Nairobi, Raila hataki nyinyi. For instance, hizo maandamano zote Raila amewahi conduct, Babu Owino hajawahi kosa kukua, lakini ikifika wakati kupeana vyeo, yeye anawachwa nje, yet ako na volume, ako na huge number ya watu. So my main prediction is that Raila ameshajua hata yeye amezeeka, because hakuna venye utapiga mtu wa 86 years in 2027 eti amefanya utaingia. So hata kama Sakaja atabaki, yeye hana shida, lakini ile ukweli yenye iko anachotewa saa hizi. Kuna ile mshahara Sakaja anampea ya county ikuwe kama ghost worker. So naelewa pesa ni mzuri, lakini hata ukuwe mzee kiasi gani huwezi ona eti inafaa upumzike. With those few remarks, ladies and gentlemen, if we are not serious, then these leaders, they will just recycling us like this. Let us not follow viongozi wetu wa hapa Kenya. Let them follow us. Let us act like Kikuyu. Kikuyu don't follow their leaders. Their leaders follow them. Residents wakisema left ni left, tukue kama hivyo. Hii mambo ya kingpin, hata kama ni kingpin, wacha kingpin asikize ile kitu wananchi wanasema, kwa sababu ukienda huko Nyanza kila mtu anabeba mkono na mtu mmoja, hata hakuna kazi anafanya. Akishapeana pesa kwa party, yeye kazi yake imeisha, atachaguliwa. That is wrong. Let us not follow these kingpins. Let those kingpins follow us. Then we will be in a good hand. With those few remarks, thank you very much for watching my video.